Kwa hiyo naamini hapa hatuna mgonjwa. Shangilie Bwana kwa ajili hiyo. Naamini hapa hakuna yoyote ambaye amekuja na shida yake akaondoka na hiyo shida. Shangilie Bwana kwa ajili ya hilo neno. Haleluya. Nina dakika chache, nataka nizungumze juu ya mtu mmoja. Nisome kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 15. Fungueni Biblia zenu wote. Nyakati wa Pili sura ya 15, anza mstari wa kwanza. Haleluya. Karibu tusome 1 2 3.
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
Ndipo Roho wa Mungu ikamjilia Azaria mwana wa Obedi,
naye akatoka ili amlaki Asa,
naye akatoka ili amlaki Asa.
akamwambia, nisikieni Asa na Yuda.
Akamwambia, sikiliza, tuko mahali hapa kwenye kanisa la kinabii.
Amen.
Tuko hapa kwenye kanisa la kitume na kinabii.
Woo! Amen.
Kanisa limejengwa chini ya msingi wa kitume na kinabii.
Kinabii. Amen.
Yesu akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, halitaliweza.
Asante Bwana. Amen.
Kwa hiyo mtume yoyote amewekwa kuwa mwangalizi kwenye kanisa.
Yes. Amen.
Nabii amewekwa kwa ajili ya kuleta taarifa kutoka kwa Mungu kutufikishia sisi. Haleluya. Kwa hiyo kila huduma ina kazi yake. Wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni wainjilisti, wengine ni walimu, lakini yote ni kukamilisha utukufu wa Mungu au kazi ya Mungu ili kanisa lijengwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe unapokwenda sehemu yoyote, watu wengi wakisikia siku hizi makanisa ya kinabii huwa wanaona kama wamepotea. Na wengine hata mgeni akiwa hapa akisikia tu kumbe niko kwa nabii, anatamani aondoke. Sikiliza nikwambie, maisha yako yanamhitaji nabii. Kazi ulionayo inahitaji mtu wa kutamka kwa ajili ya mwendo kwenye maisha yako. Chochote unachofanya unamhitaji mtu. Haleluya. Hata ofisi unaoenda kuomba kazi ulikuta watu, na hata bosi mwenyewe hawezi kuwa bosi bila hao watu watenda kazi. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu tunamhitaji mtu. Wafalme walimhitaji nabii kutamka kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya chochote. Hawakufanya wenyewe. Na mara nyingi Mungu akitaka kuzungumza na mfalme au kama nchi imebadilika kwenda nje ya utaratibu wake, huwa Mungu anamtuma nabii kwa mfalme. Haleluya.
Amen.
Lakini nashangaa maisha ya sasa yamebadilika. Mfalme yoyote lazima apate maelekezo kutoka kwa Mungu. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu hata yeye amewekwa kile kiti, kwenye kile kiti na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunamhitaji nabii kwenye maisha yetu.
Amen.
Nabii huwa anatoa direction, mwelekeo, nini cha kufanya leo na kesho yako. Haleluya.
Amen.
Tunamuona mtumishi mmoja hapa, Mfalme Asa, mfalme wa Yuda. Yeye pamoja na yote hakumuita nabii, bali nabii alitumwa na Mungu kwenda kwa Mfalme Asa na kumpa Maelekezo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na haya maelekezo ya leo ambiwi Asa. Nataka tujue haya maelekezo ya leo Mungu amesema ni maelekezo yetu.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amina kubwa. Yes.
Nimehangaika sana namna ya kuzungumza. Asubuhi Bwana amenipa hilo andiko.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu yuko hivi, hata sikujua.
Amina. Amina kubwa.
Kuna wakati kweli tunatumia akili zetu, lakini ukimkabidhi Bwana kazi zako, maisha yako, yeye huwa anaongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Bwana anazungumza na sisi. Anasemaje?
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
Ndipo Roho wa Bwana ikamjilia Joakimu,
naye akatoka ili amlaki Asa.
na yeye akatoka ili atuhubirie.
Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda
Akasema, nisikieni e Asa na Yuda, yani Magdalena na wewe hapo. Mungu anasema tumsikilize.
na Benyamini wote. Bwana yu pamoja nanyi
Anasema Bwana yuko pamoja na sisi,
mkiwa pamoja naye,
ila tukiwa pamoja naye
nanyi mkimtafuta
na tukimtafuta yeye, Mungu anasema ataonekana kwetu.
ataonekana kwenu. Lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Lakini tukimwacha atatuacha sisi.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Basi tangu siku nyingi Israel.
Sikiliza kwanza. Mungu alizungumza na mfalme Asa juu ya nchi, juu ya taifa. Watu wamekaa wametulia, wanamsikiliza nabii wa Bwana. Leo kuna watu wakisikia kanisa la kinabii huwa wanaogopa. Kwa nini? Wewe ukiona ujumbe uliokufikia haupati amani, sio ujumbe wako, hauna haja ya kuhangaika nao. Lakini ujumbe ukikufikia ukapata amani, huo ndio ujumbe wako.
Amen.
Utaona mbele jinsi ambavyo watu walivyoupokea ule unabii. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tumjue Mungu. Mimi sitaki tuhubiri watu ambao bado hatuna safari moja ya kumjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Nabii anasema Bwana yu pamoja na sisi. Alafu anasema mkiwa pamoja naye, yeye Mungu atakuwa pamoja na sisi. Mkimtafuta Mungu, anasema mimi Mungu nitaonekana. Haleluya.
Amen.
Na ukimwacha Mungu, anasema na yeye atatuacha. Neno limeshuka kwetu. Anasema tukiwa pamoja naye, na yeye atakuwa pamoja na sisi. Lakini anasema tukimuacha na yeye atatuacha. Tunahitaji sauti ya Mungu ipi zaidi ya hii ya neno la Mungu? Unataka watu tuende na misisimko. Asema Bwana wa majeshi, niko hapa. Akili za watu. Hakuna haja ya hiyo. Neno lake linatosha.
Amina kubwa.
Neno lake tayari ni unabii kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Tukiwa na Mungu, anasema atakuwa pamoja na sisi.
Amen.
Tukimkaribia na yeye atatukaribia.
Amen. Mstari wake wa 3 anasema basi tangu siku nyingi
Basi tangu siku nyingi Israeli
Israel wamekuwa hawana Mungu wa kweli
walikuwa hawana Mungu wa kweli.
wala
Yawezekana hata wewe kwenye maisha yako huna Mungu wa kweli, humjui Mungu.
I say.
Umekuja hapa kwa sababu unahitaji mguso, unahitaji uponyaji, unahitaji Mungu aingilie kati kesi yako. Lakini Mungu anasema tangu mwanzo hapakuwa na Mungu katika Israeli. Sawa, hakuna Mungu. Mungu anatusaidiaje hapo?
Wanasema wala hawana kuhani afundishaye.
Wala kulikuwa hakuna kuhani anayefundisha.
anayetoa maelekezo, anaowasaidia watu kuwaonyesha njia ya Bwana. Walikuwa hawana. Waza hiyo nchi ilikuwa ni nchi ya aina gani? Kama haina kiongozi ambaye ni mfalme, ambaye ni Kristo Yesu au Mungu wetu.
I say.
Kama hakuna, waza lile taifa lilikuwa linaishije? Hiyo dhambi walizokuwa wanatenda zilikuwa dhambi za aina gani? Hata wewe mwenyewe ukihadisiwa dhambi zake ni hatari, inatisha.
Ni hatari sana.
Ehe.
Wala hawana torati.
Wala hawana torati, maandiko yoyote hawana.
I say.
Ehe.
Lakini walipomgeukia Bwana wa herufi kubwa,
Sikiliza, lakini baada tu ya kumgeukia Mungu mwenyewe, Mungu wa Israeli, katika msiba wao na kumtafuta.
Mungu wa Israeli, katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Haleluya!
Amen.
Una msiba wa aina gani? Mungu anasema ukinigeukia katika msiba wako, Mungu naye atakugeukia wewe.
Amen.
Yawezekana una msiba wa afya, yuko Mungu hapa atakuonekania. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu umemsogelea, umemkaribia. Anasema ukinikaribia na mimi nitakukaribia. Haleluya.
Amen.
Nani kasema? Si ni Mungu?
Mungu.
Katika msiba wao Mungu alionekana walipomgeukia Mungu.
Amen.
Yawezekana wewe hata kama ni imani nyingine, lakini umemgeukia Mungu, lazima Mungu aonekane kwenye maisha yako. Ulikuwa hujui, sasa Bwana amekuleta hapa ili ujue na ufahamu kwamba hakuna chochote dunia nzima unaweza kufanya bila jina hili Yesu.
Yes. Amen.
Nakwambia, ndio maana unaona sasa hivi imani nyingi zimemgeukia Mungu, zinamjua Yesu kwamba hakuna mwanaume zaidi ya Yesu, hakuna mponyaji zaidi ya Yesu, hakuna yoyote anayeweza kumwongoza mtu bila Yesu.
Kabisa. Amen. Yes. Kabisa kabisa.
Bila Yesu ni bure.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mstari wake wa 5. Hata na zamani zile
Na hata zamani zile,
hakukuwa na amani kwake atokae,
haleluya, hakukuwa na amani kwake atokae
wala kwake aingiaye,
wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa.
ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana Mungu. Mtu yeyote asiye na Mungu kwenye maisha yake, lazima fadhaa itakuwa juu yako, lazima.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwa sababu walikuwa hawana Mungu, fadhaa ilikuwa kubwa sana kwao. Ehe.
Mstari wa 6. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa.
Wakavunjika vunjika. Kwa nini walivunjika vunjika? Hawana yoyote anayewaongoza, hawana kiongozi ambaye ndio Mungu wetu, ambaye ni baba yetu.
Amen.
Hawana tumaini ambayo tumaini letu liko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hawana. Kwa hiyo nchi ikavunjika vunjika. Ehe.
Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji,
Na mji juu ya mji.
kwani Mungu aliwafadhaisha
Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote.
kwa shida zote.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukijiona una shida zote, umemkosa Mungu kwenye maisha yako. Ukiona magonjwa ni sehemu yake ametia timu, jua hapo hauna Mungu, unamhitaji Mungu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji Mungu tumtwike fadhaa zetu.
Amen.
Nani anaweza kukusaidia wakati umevunjika vunjika? Huna msaada, hauna mtu wa karibu wa kukuinua, hauna roho ya maombi ndani yako, kwa sababu hauwezi kupata chochote bila Mungu, nikwambie.
Kabisa, kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mstari wake wa 7. Nanyi jipeni nguvu,
Anasema nanyi jipeni nguvu,
wala mikono yenu isilegee,
wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Na ijara.
Itakuwa na mshahara pale unapojitia nguvu katika Bwana.
Yes, amen. Amen. Amen.
Kazi yako italindwa na Bwana pale unapojitia nguvu katika maombi.
Amen.
Kazi yako unaweza ukamwambia Bwana kupitia watoto wako kwa nguvu.
Amen.
Bila nguvu, ndugu yangu, yani tusidanganyane kanisa. Bila Mungu hakuna maisha. Jitieni nguvu. Vitu vingine vinatakiwa ni nguvu. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kupambana na ibilisi tumelegea.
Kabisa.
Hatuwezi kuzuia watoto wetu wasiwe mashoga kama sisi wenyewe tumelegea.
Kabisa kabisa.
Hatuwezi kuondoa umaskini kwenye maisha ya familia zetu kama sisi wenyewe hatujajitia nguvu. Amesema jitie nguvu wewe.
Kabisa kabisa.
Acha kumwangalia jirani yako, ni wewe unaambiwa na Bwana jitie nguvu.
Amen.
Inuka, jitie nguvu.
Amina kubwa.
Jivike mshipi, vaa dirii kifuani, tembea mbele kama askari, umuone Mungu kwenye maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Mwenye bidii huelekea utajiri.
Amina kabisa.
Lazima uwe na bidii ili upate ijara njema, upate mshahara.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Chochote apandacho mtu ndicho atavuna.
Amen.
Ukivuna kulala kitandani, utalala na umaskini.
Said.
Ukivuna kudamka asubuhi na kukimbia kwenye kazi, utamuona Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amina. Mstari wake wa 8. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo,
Naye Asa alipoyasikia maneno yale, yaani unabii wa mwana wa Obedi nabii,
yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu.
akatiwa nguvu. Unabii unatia nguvu. Unabii unamuinua mtu aliye katika hali ya kukata tamaa, akatiwa nguvu kwa unabii ule.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Ulitoka kwa Bwana.
Amina kubwa.
Unabii wowote unaleta amani, unafurahisha, ndani yako unasikia raha kuusikiliza na kupata maelekezo.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Unabii ukija kwako haupati amani wala haukutii nguvu yoyote. Kimbia, usiseme amina, maana ukisema amina na iwe kwangu kama ulivyonena. Haleluya.
Amen.
Tusidanganyike. Akatiwa nguvu baada ya kusikia ule unabii. Mfalme akatiwa nguvu.
Amen. Akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini.
Akayaondolea mbali machukizo yote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameintervene, Mungu ameingia. Haleluya.
Amen.
Mungu akiingia mahali, hata kama una roho ya kiburi itaondoka.
Katika miji yote pamoja na Benyamini na katika miji aliyoitoa milimani mwa Efraimu, akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana wa herufi kubwa
Akarudisha madhabahu ya Mungu
iliyokuwako
iliyokuwepo.
mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote
Akawakusanya watu
na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao,
na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni.
wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye.
Haleluya.
Amen.
Watu walimfuata mfalme Asa. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Ukiwa na Mungu watu watakufuata.
Amina kubwa.
Ukiwa na Mungu watu wakikufuata hautakuwa na roho ya choyo.
Amen.
Ukiwa na Mungu watu wakiwa na wewe utaweza kuwaelewa na kuwabeba jinsi walivyo.
Amen. Amen.
Ni ngumu kubeba watu wenye madeni, ni ngumu kubeba watu waliofilisika, ni ngumu kubeba watu ambao wanalia njaa, ni ngumu.
Kabisa.
Lakini kwa kuwa alikuwa na Mungu, ndio maana watu walimfuata wakakaa kwake.
Hallelujah. Amen.
Kuna nguvu ya kibali inakuwa kwa mtu aliyemkubali Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema wakachinja Wakaweka nyara zote walizozichukua.
Yes.
Wakamchinjia Bwana sadaka.
Ndio.
Chochote ambacho unakipokea kutoka kwa Mungu kina lazima ukiambatanishe na sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, maliza.
Dhabihu za ng'ombe 700
Dhabihu za ng'ombe zilikuwa nyingi
na kondoo 7,000.
Ehe.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa.
Rudia hapo. Haleluya. Ehe.
Nasema wakatoa ng'ombe 700.
Mbona msomi kanisa? Mstari wa ngapi?
Tuko mstari wa 11. Wakamchinjia Bwana siku ile
Wakamchinjia Bwana siku ile
katika nyara walizozileta
katika nyara walizozileta na dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000.
dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya
Wakafanya agano
kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao
ya kuwa watamtafuta Mungu wa baba zao kwa mioyo, sio mioyo tu, kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba
kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli
yoyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli Haleluya.
atauawa. Amen.
Tayari nguvu ya Mungu imeingia kwa Asa. Badiliko likaanza kutokea. Watu wakaanza kumwelewa Asa. Asa akatoa tangazo. Haleluya.
Amen.
Akawaita watu, akawapa habari za mfalme.
Yes.
Akawapa habari za ulimwengu wa roho.
Amen.
Akawapa habari za Mungu wa kweli.
Amen.
Watu wakamkubali Mungu, wakaweka agano kwa mioyo yao yote. Ukipata kanisa linaloweza kuja mbele za Bwana kwa moyo mmoja na kumpenda Mungu bila kujali muda, bila kujali chochote, hao watu nakwambia, kama tuna shida ya chochote, kanisa liweze kupungukiwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wamemkubali Mungu kwa mioyo yao yote.
Amen.
Badiliko lilitokea ghafla, hekalu likajengwa, Mungu akaanza kuabudiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakaweka agano, yoyote asiyemwabudu Mungu, kitu gani kitatokea?
Atauawa.
Atafanyaje?
Atauawa.
Huyo ndio Mungu. Ukimpata Mungu, ukimwona mtu ambaye hamwabudu Mungu katika roho, yani unamshangaa. Uongo? Mtu unashangaa amekuja na shida mpaka unaziona, lakini akiambiwa omba haombi.
Say.
Anataka aje awekewe mikono. Sisi sio watu wa kuwekea watu mikono.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hili ni kanisa la kitume na kinabii. Huwa hatuhangaiki kumwekea mtu mikono kwa sababu roho ya kinabii iko hapa.
Amen. Amen.
Nguvu za Mungu ziko hapa.
Amina.
Utukufu wa Mungu umehamia hapa.
Amen.
Kama upo hapa, hatuna haja ya kuweka mikono. Nguvu ya Mungu inakukuta uko uliko.
Amen. Amen.
Popote ulipokaa, nguvu ya Mungu inakukuta. Hata wanaoniangalia saizi online, nguvu ya Mungu inapita kwao.
Amen.
Ni lazima tugeuke.
Yes.
Hawa watu walikuwa hawana Mungu kabisa, lakini baada ya neno kutoka kwa nabii wakabadilishwa, wakaanza kumfuata Mungu wa kweli, wakaamini kwa mioyo yao yote.
Amen. Yeah. Yote. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele,
Haleluya. Na nini?
na kwa kelele, na kwa panda, na kwa baragumu.
Ehe. Ehe. Haleluya. Baada ya kumpokea Mungu, watu hao hawakuanza kuomba kawaida. Hawakuanza kuomba kama wanaomba kwa ajili ya mfalme awaone.
Ndio.
Hawakuanza kuomba kwamba fulani ili aniangalie. Wao waliomba, wakapaza sauti zao, wakapiga kelele kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakapaza sauti zao. Ghafla wakati wanapaza sauti na kupiga kelele, mpiga keyboard kule akakamatwa, akaanza kupiga keyboard. Nguvu za Mungu zinapopita, hata keyboard huwa ina sauti yake mbele za Bwana.
Amina kabisa kubwa. Amen.
Tumesikia muda sio mchache, wakati tunaomba nini kilitokea?
Ndio.
Kuna mtu alimwambia John piga hivi.
Hapana.
Kuna mtu alimwambia Adamu imba hivi.
Hapana.
Kuna mtu alimwambia Epi omba hivi.
Hapana.
Lakini ni nini? Ile nguvu ya Mungu ikishuka, kila mmoja Mungu anampa cha kwake cha kufanya.
Amen.
Mwingine atasimama, mwingine atapiga magoti, mwingine atalala chini, mwingine atapiga sabasoti, mwingine atapiga kelele, mwingine ataomba analia, mwingine machozi yatatiririka, mwingine miayo itakuwa ni mingi wakati anaomba.
Yeah. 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 Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Utukufu ukiwepo, badiliko kanisa lazima litokee.
Amina. Amen.
Maisha ya watu lazima yabadilike.
Amina.
Natamani ili kanisa ndio hili kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana tunapoelekea hatutakuwa tunamzaa hapa. Hatutahimiza watu kuwahi kanisani hapa.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu uko hapa. Watu wakiwa nyumbani wanaanza kurima shantarabo saka rika yantarabo saka baba ribo shantarabo saka rika yantarabo saka.
Amina kabisa. Oh, hallelujah. Riketebos. Rimayaka. Zeketebobobo.
Unaiombea ibada kwa lazima hata kama hujajiandaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima maandalio ya moyo yatangulize Mungu kwanza.
Hallelujah.
Tutamuona Mungu kwenye maisha yetu. Mungu atatufurahisha kama kanisa tukijua utukufu wa Mungu.
Amen.
Mtu akikaa hivi na Margaret hapo, lazima ataambukizwa na ile nguvu ya anointing iliyo juu ya Margaret.
Amen.
Margaret sasa hiyo hana mzaa, yuko mbele za Bwana. Ora baba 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 baba, huyo akimgusagusa Margaret anamwambia niache, kwa sababu wakati huu ni wakati wangu. Hujui ninachopambana nayo.
Yeah.
Mimi niko kwenye vita, lazima nisimame kama askari.
Yes.
Achana na maisha yangu.
Amen.
Ora baba baba saka.
Amen.
Mtu akikaa na mzee hapa atashangaa kile sumaku ya nguvu ya mwambukizo itahamia kwake, hata kama hajui kuomba.
Yes. Amen.
Kuna kitu kitatokea.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tunamhitaji Mungu.
Amen.
Tusije nyumbani mwa Bwana kwa mazoea.
Amen.
Hakuna kitu kibaya Mungu anachukia kama mazoea.
Amen.
Kwamba formula ni ile ile. Kwamba tukija hapa lazima tuabudu ndo tuanze kuomba. Kuna wakati hatutaabudu.
Amen.
Nguvu za Mungu zikishuka, mhubiri akisimama wakati wa maombi anayetuongoza hatahitaji keyboard.
Yes. Amen.
Ataanza tu, Baba, katika jina la Yesu, watoto wako tuko. Ile nguvu ya sauti tu, ile start, ile anavyoanza tu, kuna nguvu ya mwambukizo kwetu.
Amen.
Hatutahitaji keyboard.
Kabisa.
Ifike wakati hatutahitaji kwaya, hatutahitaji chochote kumremba, kumshusha Mungu.
Kabisa.
Mungu anashuka kwa kumsifia, maana Mungu anakaa katikati ya sifa.
Hallelujah. Amen.
Ukisema tu asante Yesu, hakika wewe ni mzuri, nimekuona Bwana, umeniepusha na ajali ngapi kutoka huko nilikotoka Mbagala mpaka nimefika hapa.
Ah. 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 Say. Yes.
Huo ni ukuu wako, ninakurudishia utukufu Bwana.
Kabisa. Amen.
Ukiuona tu ule uzuri, nguvu za Mungu zinashukaga.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Tabidi tuanze kufundisha juu ya maombi.
Amen.
Maombi hayana jinsi ya kufanya mpaka unani ushtuliwe, ubustiwe. Yaani watu waanze kusifu, wakiingia kuabudu nyimbo hata 4 ndio mtu anajisikia kidogo kangalau kama kawingu kanashuka. Hatutahitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu za Mungu zikiwepo Bwana, hakuna mgonjwa anaweza kuingia hapa akarudi na ugonjwa wake.
Kabisa kabisa. Amen.
Hatutahitaji kuwekea watu mikono, hatutahitaji kugusa mtu. Nguvu za Mungu zikishuka zenyewe tu zinafanya. Haleluya. Haleluya. Mbona wengi leo wamepona kupitia tu hili neno? Yaani wewe utaenda kumuona baba Kumshukuru Mungu kwa uponyaji. Haleluya. Hatuhitaji mambo mengi. Imani iliyokufikisha hapa ni uponyaji tayari. Haleluya. Wewe uliofika hapa, hilo tatizo unaloliona ni kubwa, umelipa na sifa ya ukubwa, daktari amelizungumza kwa ukubwa, mpaka umechanganyikiwa jinsi ukubwa ulivyo, mpaka inakukosesha usingizi, hukai kwa raha, hauli chakula kitamu chenye chumvi, eti umeambiwa una sukari, sijui una pressure. Kula maisha. Haleluya. Tumeambiwa hivi vyote tuvimiliki sisi na tuvitawale sisi, sio mwingine, sisi tulioumbwa baada ya vitu vyote kuumbwa. Yaani sisi tuvimiliki hivi vyote tulivyosoma Mwanzo. Haleluya. Hivi ni vya kwetu. Kula nyama, kula samaki, kula kuku, agiza chips za kutosha, kula. Haleluya. Achana na mambo mengine. Wewe ukimwamini Mungu katika roho, haya mengine yote hutayasikia. Kwanza ukisikia tu che che che, unasimama, hey, nimekugundua wala uniwezi, tayari mimi nina Yesu, nimemuingiza Yesu kwenye tatizo lenyewe. Haleluya. Nakwambia unashangaa, unasahau ghafla. Haleluya. Tuache kukaa tu kama watu tusio na maarifa. Mungu anataka watu wanaoishi kwenye maarifa na ufahamu. Hapa ukiwa na akili huwezi kushindwa chochote. Haleluya. Kanisa la leo linahitaji akili tu. Tumekuwa na psychology ambazo watu wametuvisha kwamba ugonjwa huu ni wa mauti. Haleluya. Lakini Yesu anasemaje? Ni kwa ajili ya utukufu wangu. Kama umekuja hapa, huo ugonjwa ulionao ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ili akiliondoa hilo tatizo, urudi hapa umwambie Mungu asante. Hapo ndio anapenda sifa isivyo kawaida. Haleluya. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu. Chochote ambacho unapitia lenyewe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Umekufa, umeoza. Lazaro alikuwa ni siku 4. Yamkini wewe una miaka 7 unatumia vidonge. Wewe kila siku maisha yako yote umeambiwa utakunywa vidonge. Heti pressure nayo pia utakunywa vidonge maisha yako yote. Kwa hiyo kama utakunywa vidonge maisha yako yote, mimi nakuambia hivi, kwa kufika hapa, huo ugonjwa, hivyo vidonge si kwa ajili yako, ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu alikuleta hapa ili upokee na umjue Mungu wa kweli. Na hii sauti ya leo usisahau masikioni mwako. Haleluya.